Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi musarrifi alayati mufaddili lmuminina bimizani taati wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil amiri bilmarufi wannahi anil munkari man ishtuqa ismuhu min alhamdi liyuhmada yawma alfazai alakbari wa ala alihi tahirina almutahharina min ilali naqsi wa taqsiri wa ala ashabihi almuttaqina almunazzahina min kulli tasghiri wa taksiri wa ala atba'ihi almuntasibina ila shari'atihi almutashabbihina bisifatihi. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sehemu kubwa ya leo tunakusudia kutoa ujumbe wa kuwakumbusha kumswalia maiti. Swala ya maiti ni mpangilio mchache sana, lakini baadhi ya watu wengi, Waislamu wengi, maiti zetu wanavyokufa hatuwaswalii, hawawaswalii, ima kwa sababu hawajui kuswali au kwa sababu hawajui faida za wenye kumswalia maiti, anapata faida gani? Tutaanza kuieleza swala ya maiti kwa ufupi kama walivyoeleza wanawachuoni. Yako maneno nimeyapenda sana sana, na naona kwa sura hiyo niweze kuyaeleza ili kuwakumbusha Waislamu. Waislamu, maiti zetu tunatakiwa tuwaswalie na tuwaswalie kisheria ili tuwe tumetekeleza fardhul kifaya, kwa sababu anapofariki mtu mambo manne lazima afanyiwe. Katika mambo manne na kumswalia. Sasa huja watu wengi wakawa wanashindwa kumswalia maiti, bali maiti kumswalia ni mambo machache mno. Wakati alipofariki baba yetu Nabii Adamu alayhi salam, malaika wao ndio walimswalia wakatoa takbira nne. Nasi pia tutakuwa tunatoa takbira nne katika swala ile na kuyasema yale ambayo wanawazuoni wametuelekeza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni faida ipi Muislamu aliyefariki anaipata kupitia swala? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min mu'minin yamutu fayusalli alayhi ummatun minal muslimina yablughuna an yakunu thalathata sufufin illa ghufira lahu, hakuna muumini yoyote ambaye atakuwa amefariki alafu wakamswalia yeye kundi la Waislamu. Sasa hapa ndio kwenye hatari, kundi la Waislamu haliwezi kumswalia maiti. Maana yake anakuja mtu Muislamu ana kanzu nzuri, mathalan amevaa vizuri, lakini ukimuuliza sasa, hapa unaanza jambo gani, unamaliza jambo gani, ili kuwa umeshamswalia maiti, hajui. Na wengi anawatia unyonge mpaka wanakaa nyuma ya jeneza na kukataa kumswalia. Lakini kumswalia maiti ni fardhu alkifaya, lazima tumswalie. Kama tutakataa wote, tutakuwa tunaingia kwenye madhambi. Na kuswali sio kusimama tu, kuswali ni kuyafanya yale aliyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema Bwana Mtume, hakuna muumini yoyote ambaye atakufa atamswalia yeye kundi la Waislamu wakawa wanafikia wale safu tatu, illa ghufira lahu, isipokuwa huyo maiti atasamehewa. Sasa piga picha, ikiwa ni baba yako anafariki, baba yako anahitaji Waislamu wasimame wamuombee, wamswalie ili asamehewe. Wewe unakaa nyuma ya jeneza, Yaani unakaa mbali na jeneza, hauendi kuswalia. Maana yake hutaki mzazi wako asamehewe, unataka mzazi wake akaadhibiwe. Kwa hiyo kwa kuliona hili nikaona leo niwakumbushe tuende tumswalie maiti. Sasa ni mambo gani ambayo yanaonesha kuwa mtu amemswalia maiti? Swala ya maiti ni mfumo upi ili mtu aweze kujihesabu tayari kashamswalia? Nitapita mfumo ambao kaelekeza Sheikh bin Nasr. Ameyaweka mambo hapa kama saba hivi katika swala kwa ufupi. Swalatul janazati, swala ya jeneza, ai swala ya kumswalia maiti. Jambo la kwanza utatia nia. Utatia nia baada ya kusimama, utasema usalli ala hadha almaiti, kama yuko pale, na ndo tunachukulia hivyo, yupo pale, jeneza lipo pale. Usalli ala hadha almaiti fardha alkifayati arba takbirati ma'muman, ikiwa wewe ni maamuma unafuata. Na swali kumswalia maiti huyu fardhi ya kutoshelezana ni jambo ambalo tunawakilishana, ni fardhi ambayo tunawakilishana. Arba takbirati, na swali kwa kutoa takbira nne, maamuman, hali ya kuwa nafuata, lillahi taala, nafanya haya yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Allahu akbar, hiyo ni takbira ya kwanza. Ukishasema Allahu akbar baada ya nia, utasoma suratul Fatiha kama hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Haya yote utakuwa unafanya kimya kimya. Kisha utatoa takbira pili, utasema Allahu akbar, na hilo ni jambo la tatu katika mambo saba. Ukishatoa takbira pili, utakwenda kumswalia Mtume. Swala ya Mtume kwa ufupi, Sheikh kaiweka hapa akasema Allahumma salli ala Muhammadin. Utasema hivi: Mwenyezi Mungu mshushie rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hivyo, utaleta takbira ya tatu, utasema Allahu akbar. Ikiwa ni maamuma, kazi yako ni kumfata imamu. Baada ya takbira hii ya tatu, utamuombea dua maiti ya kusamehewa, na ni jambo la sita katika mambo saba. Katika mambo manane. Sheikh kaika manane, sio saba. Utasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Mola wetu msamehe huyu maiti na muhurumie huyu maiti. Ikiwa ni baba yako ni maneno mazuri mno, na ikiwa ni jirani yako, ikiwa ni ndugu yako Muislamu amefariki, ni maneno mazuri mno ya kumwombea mzazi wako. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ikiwa ni mwanamke utabadilisha hiyo dhamiri, utasema Allahumma ighfir laha warhamha. Tafsiri ni ile ile, Mwenyezi Mungu msamehe huyo bibi wa kike na umuonee huruma. Kisha utatoa takbira ya nne, utasema Allahu akbar. Baada ya takbira ya nne utamalizia jambo la nane, kutoa salamu upande, kutoa salamu kulia na kushoto. Hapa itakuwa swala umemaliza ya kumswalia nani? Maiti. Kwa sura hii tukiambiwa muumini akifa wakamswalia kundi la Waislamu, kwa kuyafanya haya ndio itakuwa wameswali. Lakini utakuta muumini anakwenda anasimama, anaona aibu tu, anasimama pale katika jeneza, hajui moja wala mbili. Ndugu zangu, lazima tujitahidi kuhakikisha tunawaombea waliotangulia kwa mafundisho aloleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu lakum baada hadha alkalam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.